I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since.
Okay, mi najulikana kama Sarafina Beka, manager wa Young Njita. Yeah. Nakaribisha sana nyinyi nyote Shampoos Show, Delika Media Pro, Light Media, BMTV na Radio Bayana. Nyote nawakaribisha sana. Okay, leo tuko na press conference ya kufungua duka la Urban Boutique Malindi.
Aha.
So ndio mmetupata hapa hivi.
Kuna biashara zingine labda mmekuwa mkifanya,
Okay, kuna biashara zingine tumekuwa tukifanya lakini ni vile hatukuwahi kupata connection zenu, but saizi nashukuru kwa vile mmeweza kufika mahali hapa. Hata kwa hizo zingine soon tutawaalika pia.
Labda tusubirie endorsement zingine mtakuwa mkifanya na msanii wako, ama labda ni hii tu?
No, kuna hata soon pia mimi nitawaalika kwa nini yangu. Unajua pia mimi niko na beauty yangu, so na inaitwa Sarafina's Beauties Product, so soon zikiwa tayari nitawaalika cause okay, ziko lakini kuna mzigo ambao unaingia na utarajia, so nataka pia nikifanya hiyo press conference nyote mwe hapa ili hii Malindi ijue kwamba kuna hizo product.
Unamzungumziaje msanii wako tangu mwaka jana, pengine miaka iliyopita kufikia sasa hivi?
Ah?
Unamzungumziaje msanii unayemsimamia Young Njita mpaka sasa hivi leo tangu mwaka jana?
Of course mi namzungumzia vizuri kwa sababu amekuwa anaenda hatua baada nyingine. Vile alivyokuwa mwaka jana sivyo venye alivyokuwa mwaka huu, unaelewa? Kama mwaka jana kulikuwa na mambo zingine, mwaka huu pia ni mambo mengine. Kama saizi mmetukuta hapa, tayari amechukuliwa kama brand ambassador wa Urban Boutique. Yeah.
Okay, kabla ya kufikia hapa, labda ilianzaje mpaka mkajuana na Young Njita?
Okay, ni mitandao tu. Young Njita tulijuana through mitandao. Mi nilimuona ni msanii mwenye kipaji na ni mtu mwenye yuko focused na ana bidii sana, ndio nikaamua kujoin naye ili tusaidiane. Yeah.
Na labda mkataba ambao umemfanya, labda ni mkataba ambao unaruhusu labda mnaweza fanyia kazi nyingine, kampuni nyingine, ama ni hii kampuni peke yake?
Of course tuko tayari kwa kampuni zingine pia cause ni biashara.
Labda mkataba unawaruhusu.
Yeah.
Aha.
Unaturuhusu
Labda utuambie pesa ambayo labda msanii wako atakuwa akilipwa labda kwa brand ambassador, labda utafunguka utuambie tu. Labda
akilipwa ama akilipa?
ambaye labda kwa mkataba ambao umeweka.
Tumeweka kwa ajili ya kulipwa yeye.
Aha.
No, hayo ni maelewano yetu, hatuwezi ongea hapo, najua. Yes.
Okay, labda mkataba wa muda gani?
Hii ni contract tumeweka ya miaka 2. Yeah.
Ni mkataba ambao labda unaweza ruhusu labda kuna wakati ukifika unaweza kukatisha ama ni mkataba wa miaka 2?
Ndio nimekuambia hii ni contract imekuwa assigned miaka 2. So unajua a contract ishakuwa assigned, hiyo kuivunja tena ni it's another process and hatujafikia huko, so I cannot talk about that for now.
Okay, Young Njita amekuwa msanii wa kwanza kuwa na kufanya kuita press conference. Ni kitu mlipanga ama wewe ndio ulipatiwa idea ama ilitokaje, ilikujaje?
Hii ni kitu tulikaa na tukaiona tuwakaribishe, ni kwa sababu Urban Boutique sio duka dogo hapa Malindi. Kama mnavyoliona, hata nyinyi nadhani sio mara ya kwanza mkipita mnashinda mkiliona. That's why tukaamua kuwa invite na nyinyi ili hata wale wengine ambao hawalitambui duka hili wakaweze kulitambua through nyinyi na through pia wengine.
Okay.
Yeah.
Unadhani wasanii wanafaa watilie maanani umuhimu wa media station ama media? Unadhani wanafaa kutilia maanani umuhimu wa media?
Tena sana, manake bila nyinyi sidhani kama tunaweza kusonga. Unaelewa? Tunawahitaji sana. Kwa saizi kila kitu kinafanyika through media. Unapata advertisement, YouTube nini, bila nyinyi ndio nimesema haiwezekani. Kwa sababu hata yeye mwenyewe aliona umuhimu kama yuko na hii shop, lakini mbona aone umuhimu wa kutafuta Njita we brand ambassador wa hili duka? Inaonekana aliona kwamba yeye ana uvutio wa watu na anaweza mletea more customers na anaweza fanya hili duka lake pia lijulikane hapa Malindi. That's why akamchukua Njita kuwa brand ambassador wake.
Kuna kauli ama kuna dhana baadhi ya wasanii wanasema kwamba wanaweza endelea pasipo manager ama pasipo mtu wa kuwashika kama wewe ulivyomshika Njita. Hilo unalizungumziaje?
Hiyo ni uongo. Hiyo ni ukweli kabisa yenye umeongea, kwa sababu wasanii wengi utafanyaje wewe mwenyewe tayari utasimama? Ni kama hivyo wewe uko na media yako, unatarajia nini? Unataka ushirikiano of course. So kama yeye ni msanii hawezi jipushia mwenyewe, lazima kuwe na mtu wa kumsaidia na kumsaidia hizo vitu zote. Ndio napata hata magavana kina nani lazima wawe na personal assistance. So mi nimemchukua Njita kama meneja wake ili nikaweze kumsaidia katika hiyo kazi yake, kwa sababu yeye mwenyewe anaweza, lakini si vile angeweza tukiwa pamoja. Unajua wawili siku zote wakishikana kitu jambo jema hufanyika. Yeah.
Okay,
Asante.
Na pengine nikuulize kuhusu mkataba wenu wewe na msanii wako Njita, ni kuhusiana na muziki peke yake ama hata biashara zingine zozote zile kama hii ambayo tume?
Yeah. Yes, ni pia biashara zingine kama mnavyotuona. Hapa tuko kwa mziki, bali hapa tuko katika biashara ya manguo na vitu zingine ambazo zinapatikana hapa kwa hili duka.
Uwezo ni sifa na nyumba ifai bila mlango, na iskatoi ya kifa tacha tabaka na sio pengo, na sijali maana wasojali wana bendi ni hatari, unapojiona mzuri na hupendwi. Wanauliza Njita mtoto wa nani? Kwetu Rabai, kwa hiyo mimi ndo mtoto wa pwani. Nitajidai ukiniita player na jazz nitafurahi, kulea ndiyo nitwe mzazi, ukiamini utatubu bila kuanza kuswali. Ni sawa uwe na jibu alafu kose maswali. Je, anashuku nikiacha rapa tafeli, nyoa kiduku nikuite Mr. Balotelli, jamini watakuamini na utafika mbali. Aliniambia mamangu usipoteze amani, kaza ndo jue dunia na wabaya, maana wapo watakuchukia hata ukaimba kwaya. Oya.
Labda tuanze na jina mwanzo.
Jina si mwajua naitwa Njita, Young Njita. Karibuni sana. Tuna jambo letu na najua kuna mengi sana mtaniuliza, najua kuna mengi nasikia yanasemwa huko. So leo I think takuwa wazi kujibu kila mtakaloniuliza, nitakuwa nalijibu hapa. Mimi kitu na feel poa na pia na feel blessing kwa sababu ni kitu ambayo tumekuwa tukitafuta. Ukizingatia kama Malindi artist hakuna hizo vitu, umeona? So hiyo chance kuipata ikawa kwangu ni fikra kubwa sana kufanya kitu kama hii, ili pia nyinyi mnisaidie kufikisha hiyo habari.
Okay, labda ni endorsement ya kwanza ama labda.
Na hisi wasanii wengine wanakosa kujiamini pia. Kujiamini sana. Juu kwa sababu kama wewe ni artist na unajua kabisa brand yako umefikisha level fulani, so hizi vitu ni rahisi kupata, lakini mpaka ujiamini kama unaweza kujibrand design hiyo.
Okay, kuna msanii pale nje sasa hivi ambavyo Njita ameita press conference na labda pengine amepata fursa kama hii, atafikiria labda pengine mbona Njita, mbona Njita, sisi wengine tunakosea nini? Ama pengine afike mtaani akose paka kukugotea kwa sababu labda ya bifu ambazo atakuwa amezianza. Wewe unalizungumziaje swala hilo?
Bro, mimi as in kitu kama hiyo sasa nitaongea nini? Juu sasa kama watu wanaona kila saa Njita, kila saa Njita, ni kumaanisha wanafaa wafuatilie jitihada zangu, wapitie waone mimi nafanya nini na nini mpaka napata hizi vitu. So mtu kama huyo siwezi mjaji wala siwezi mlaumu na siwezi pia mwambia kitu yoyote.
On the same note, eh? On the same note, labda wewe unadhani kwamba ni kitu gani kikubwa ambacho kimekuwa kama siri na nguzo katika mafanikio yako, kwa sababu sasa hivi hatuwezi kufananisha na msanii yeyote hapa Malindi labda?
Nafikiri ni kujituma.
Okay.
Kujituma ndo kila kitu na kuishi na watu vizuri. Unajua huku unapewa hype ya media alafu street hauna kitu. So unaona watu wanachukulia msanii maybe ana pesa, kuna ile unaombwa, unapita unaombwa pesa, mara unaombwa nini juu. Sasa hiyo inakufanya da, sieri basi singekuwa tu usanii. Nifanye kitu kingine tu, nibaki street niwe na love tu na
Wako huku, wako hapa katika issue.
yani unaniambia as in challenge zilo.
Challenges hasa katika kuweza kuita presa kama hivi na kufanikisha presa.
Oh. Challenge moja nafikiri ni swali lako lakini liko tricky bro.
Okay. Changamoto gani ambayo ulipata wakati ukitafuta media yani?
Unajua
Awali katika shughuli yako ya leo.
Mimi naulizia kuhusu press. Kuita press si jambo rahisi.
Oh. As in kuwaleta pamoja, sio?
Kutuleta sisi kama pamoja hivyo. Of course niliona how you were struggling, lakini pia watu waione.
Yeah. Ugumu ni kwamba media si, unajua media zingine zinaturingia, ndio hivyo naweza sema zimeturingia, na kuna zingine mtu anaweza kuwa amekubali mwenyewe, lakini sasa maybe ana feel mimi nikienda pale bana. Yaani pia bifu pia iko. So nafikiri hizo ndo challenges ambazo nimeface sana. Yeah.
Na pia kuna mtaani wana wanadaisha kwamba msanii yeye kukua mpaka aingie katika vyombo vya habari, anazungumzia redio na kadhalika na kadhalika. Na pia unapata wasanii wengi wanalia kwamba wanapokwenda katika vyombo vya habari ama redio wanaitishwa hela. Je, ushaikumbana na swala kama hilo na pia unalizungumziaje?
Nishakutana na swala kama hilo, na mimi nitalizungumzia ni kwamba linaua tu talent, kwa sababu tuseme kwa mfano mimi niko na talent alafu sina uwezo wa kulipa, so si kumaanisha sasa ndo talent yangu inakufa hivyo. So unaona hiyo sio poa. Yeah, juu inaua talent.
Back to you tena. Kuna mtu ataona hii press na atapenda venye labda uta represent Urban, eh? Sijui labda unaweza kutuambia nini kwa haraka haraka. Labda mtu mwingine akitaka kuku approach maybe another corporate kwamba uwe ambassador wao, uko katika position ya kufanya hivyo ama ni kwamba tu katika huo muda wenye umepewa na Urban ndio hivyo, you can't check any other deal?
Sisi tuko free, yaani mkataba wetu haujatuzuia eti tukipata dili nyingine tuache juu tuko hapa. Tunafanya hata ikitokea pia ni ya duka kama hii, ikitokea ni brand ya Omo ni ya nini, si tunafanya juu ni biashara, tuko kwa biashara.
Okay.
Yeah.
Na tukiongelea kuhusu labda kuwa ambassador, kuna wasanii wanapenda na moyo kabisa kuwa ambassador, lakini leo akipewa deal hajui ataanzia wapi, atafanya nini. Labda wasanue kidogo, what are some of the activities ambazo utafanya ndio watu wajue kwamba okay, nikiwa ambassador nafaa nifanye.
Mi nafikiri kitu wanafaa wafanye zaidi ni kujiamini katika kujibrand na kujiamini kuwa wewe ni brand kubwa sana, kwa kuconvince watu, kwa kufanya kitu yoyote, wewe ni brand kubwa sana. Juu unajua wasanii wengi tuko hapa Malindi, kuna wengine mimi naona kabisa yani hawa wakifuata deal hata kama ni ya maji ama ni ya mkate wanaweza, juu wako na hiyo brand yao inaruhusu, lakini sasa maybe hawajiamini. So ile kujiamini ni muhimu sana.
Okay.
Yeah.
Na sijui kama unaruhusiwa kuzungumzia hili, but checking your status of late nimeona ukipost sana basi la Safaricom. Ukiandika tukutane Junda, tukutane wapi? Hebu tueleze kwa kifupi, what's that all about?
Hilo swala naona kwa sasa sitaruhusiwa sana. Sitaruhusiwa hilo swala, sitaruhusiwa, lakini likifikia wakati wake tawaita, alafu taita hivi hivi press conference tu, alafu tuambie. Lakini kwa sasa poa.
Okay, unawaambiaje mashabiki na kila mtu ambaye anaangalia hizi?
By the way, mimi nawaambia mashabiki waendelee kusupport Young Njita, waendelee kusupport Urban Boutique, waendelee kusupport media zote pia nyinyi ambazo zimekuja hapa, mashabiki waendelee kuzisupport yani. Yani mimi sina mengi tu mazee.
Okay, mimi labda nikuulize tu swali moja ambao kidogo litakuwa ni kama limeenda nje, lakini nafaa ulizungumzie kwa sababu tukiangalia sasa hivi ni msimu wa uchaguzi na siasa. Kuna swala la amani na haki, yani peace and justice. Wewe unalizungumziaje swala hilo?
Wakati kura zinaenda kufanyika, so nizungumzie swala la
Amani na haki.
kufanyika wakati wa uchaguzi, so kusije kuwa na violence tena.
That's why nimesema wewe unalizungumziaje hilo hilo swala.
Mimi kitu naweza sema tuendelee kudumisha amani, si eti kwa sababu ya kura ambazo zitapita eti zitufanye tukose kusalimiana tena. Tuendelee kuishi hivi hivi venye tuko. Hata kura zikija pia tuishi hivi hivi, yani tusichukiane, tusijui kabila hii imeshindwa, sijui imeshindwa. Sote ni ndugu, siasa zitapita na tutaendelea na maisha ya kawaida kila siku.
Kuna swali la kizushi mtaani, uzushi huenda kuwa wa ukweli ama wa uongo. Jamaa wanadai kwamba Young Njita amefilisika, maana hapo awali alikuwa akiandaa shughuli kule eneo la Silver Sand, lakini sasa ameacha. Je, ni kweli? Na pia unalizungumziaje?
Kufilisika vipi? Kimawazo ama hela ama nini?
Yote ile.
Yote ile. Mimi labda pengine nimefilisika hela, lakini mawazo niko nayo. So na kitu naweza niwaambia watu seti Eti ile event ilikuwa ni yangu, ilikuwa si yangu. Ni kitu ambayo ilikuwa ya NGO fulani, na baada ya mkataba wetu na wao ulipoisha ndo hivyo. Juu mwisho wa siku ile ni biashara pia. Yeah.
Kuna wakati Young Njita alikuwa anamiliki kampuni ya kuuza maji, ilikuwa inaitwa Sweet Water. Ulikuwa unamiliki na mwenzako. Na kwa sasa tuona hiyo kampuni imekufa. Sasa sijui kwa nini hiyo kampuni.
Hiyo no comment bro. Hiyo hatujibu hiyo.
Kwa sababu gani hamjibu?
Hatujibu kwa sababu nafikiri si wakati wake wa kulijibu hilo swali. Yeah.
Lakini hapo awali tukianza ulisema utajibu maswali yote. Sasa unatangaza kusema
Kwa sababu unajua nitajibu maswali ambayo yanahusiana na sana sana na mziki. Yeah.
Okay. Mimi
Okay, wito wako ni gani kwa wale wasanii wa nje ama wale upcoming artists?
Okay, wito wangu ni kwamba waendelee kujituma na waendelee kuamini kwamba wanaweza na watafika, kila mtu atafika pale anapopataka akiwa anatia bidii na kujiamini zaidi. Yeah.
Tumalizie na kavasi tujue ni Young Njita anaongea.
Tumalizie na kavasi. Unajua mavasi yako mengi mzee.
Hauna verse ambao umeongezea vionjo vya urban hapo ndani?
The urban.
Ingekuwa wagwan sana.
Okay.
Tutasema sawa.
Tuseme?
Tutasema sawa.
Tutasema sawa. Mtasema sawa? Haya basi, nikisema kitu mnasema sawa tu. Sawa? Leo tuko hapa Urban Boutique.
Sawa.
Na mumekuja tena mko fiti.
Sawa.
Sisi hapa nasi tuna sit.
Sawa.
Tunawaambia mambo ni fiti.
Sawa.
Ukicheki huku nguo za waume.
Sawa.
Ukicheki huku nguo mademu.
Sawa.
Sasa wewe leta demu wako.
Sawa.
Sasa wewe leta mchizi wako.
Freshi.
Ili waweze kupiga pamba kali.